Lengo hasa ya hii movie na ujumbe wake.
Ya, lengo la hii movie ni kuleta mabadiliko kwenye tasnia ya filamu. Tunataka hii tasnia ya filamu iheshimike sasa. Tusichukulie poa uzinduzi wa filamu. Uzinduzi wa filamu umeshafanywa na watu kadhaa, lakini asubuhi kumekuwa na sifa. Kuna msanii fulani kagonganisha madem pale. Hakuna sifa inasema ile filamu imezinduliwa imeingiza mamilioni. Sasa tunataka tufanye hivyo. Na Watanzania huwezi kuwakurupusha tu ukaambia jamani uzinduzi huu lipeni. Ah, no. Wape kitu mbadala alafu waambie hiki kingine jamani mtalipa, hiki bure. Ndio maana tumezindua trailer, tumwambie hili ni bure. Watu wamejaa, wamekuja, wameona. Mimi nilikuwa nasema hivi trailer watu watakuja, lakini wamekuja. Sasa kwenye movie wakati wa movie yenyewe sasa hatuwezi kuambia tena jamani tunakuja bure. Tunataka asubuhi tutangaze tumeingiza milioni hata 10 hata 20 jamani, au sio? Kwa mabadiliko ambayo tunatarajia ilete hii filamu ni mabadiliko ya kimapato. Kitu kikubwa atakachoweza kukiona humu ndani watu ni matukio yaliyopangiliwa vizuri. Hii filamu kumbuka imefanywa katika nyumba moja tu. Sasa matukio namna gani nyumba ile moja isimchoshe mtu ni ngumu sana, lakini nashukuru tumeweza kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo watarajie matukio mazuri kwenye filamu na pia mafunzo, kwa sababu kuna part moja mimi naipenda, ni moja ya my favorite scenes, ile scene ambayo bwana mjeshi anakutana na majanga ndani ya movie, ndani ya nyumba, alafu akaona njia pekee ni kula ganja. Akaanza kuvuta bangi, akajihisi wale mazombi anacheza nao. Akaanza kuruka nao kwata pale. Alafu mwisho wa siku ganja ikaisha, akajikuta yuko peke yake, mibangi na madawa inamchanganya. Ndio maana trailer ina part inasema mabangi na madawa yanamchanganya. Director ana mchango mkubwa sana katika kukuza tasnia ya filamu. Mchango mkubwa kweli kweli. Kwa sababu huyu ndo ambaye ana jicho. Ukiona filamu imeandikwa a film by fulani, manake ile film ni art, sanaa. Basi director amechangia kwa upande mkubwa sana. Mwigizaji ili aigize vizuri, director aseme yes, hiyo ni nzuri, huyo director. Na cameraman ili apige picha nzuri, lazima director aseme yes, that one is cool. Au sio? Kwa hiyo director ana nafasi kubwa sana na lazima wapewe nafasi, lazima wapewe nafasi. Kupangilia movie vibaya ni kutokuwepo kwa mwongozo mzuri wa timu, kuanzia watunzi mpaka madirector mpaka waigizaji. Kwa kukiwa na timu nzuri tunashauriana tuwe na ushirikiano mzuri. Tukishakuwa na ushirikiano mzuri basi kila kitu, yani mkiweza kushirikiana kwa weledi, kutumia akili na kipaji, hamna movie mbaya Tanzania, story ni nzuri sana.